И еще огромный центр МЧС построили. Зато проверено все. Лучшие аналоги российского производства. На 80%.
Habari kwamba licha ya kulemewa sana na majeshi Urusi katika mji wa mashariki wa Bakhmut, Ukraini imeamua kuwa wanajeshi wake wataendelea kuutetea mji huo hadi dakika ya mwisho, huku waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu akitembelea mstari wa mbele wa mapambano katika mji mwingine wa Mariupol. Mohammed Khelef na mengi zaidi.
Makamanda wa ngazi za juu wa jeshi la Ukraini wanaunga mkono kuendelea kuulinda mji wa Bakhmut kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya Rais Zelensky hivi leo. Rais huyo alikuwa na mkutano na makamanda hao ambao kauli moja walisema wanajeshi wao wanapaswa kuendelea kuupigania mji huo wenye utajiri mkubwa wa madini ya chumvi na viwanda vya mvinyo. Mkuu wa majeshi Valery Zaluzhny na kamanda wa majeshi ya ardhini Alexander Syrskyi walizungumzia uungaji mkono wao kwa uamuzi huo, kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya ikulu ya Ukraine hivi leo. Msimamo huu wa Kiev unakuja siku mbili tu baada ya mkuu wa kundi la mamluki wa kijeshi la Wagner kumtaka Rais Zelensky awaamuru wanajeshi wake waliosalia Bakhmut kuacha mapigano na kuondoka, akidai kuwa kilichosalia sasa ni wazee na watoto wachache ambao walikuwa na siku chache tu za kuishi. Jeshi la Urusi limeendelea kushambulia mji huo ulio kwenye jimbo la Donetsk na vijiji vyake vya karibu, huku maafisa wa huko wakisema Moscow inatumia rasilimali nyingi na wanajeshi wengi zaidi kuliko kawaida ili kukomesha kabisa upinzani wa wanajeshi wa Ukraine waliosalia. Hata hivyo, Bakhmut haina umuhimu wowote wa kimkakati, lakini wachambuzi wanasema ina umuhimu wa kisaikolojia kwa Rais Putin anayetaka kuutumia ushindi wa jeshi lake kwenye mji huo kutangaza habari njema nchini mwake. Kwa upande wa Ukraine, kuendelea kupambana kunamaanisha kutuma ujumbe kwa Moscow kwamba hata baada ya mwaka mzima wa uvamizi huo bado inaweza kusimama imara mbele ya jeshi kubwa la Urusi kwa msaada wa washirika wake wa Magharibi. Akiwa ziarani nchini Jordan hivi leo, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ameunga mkono mtazamo huo, akiongeza kuwa hata kama jeshi la Ukraine litashindwa mjini Bakhmut, hakutakuwa na maana yoyote kwenye uwanja wa kivita. Uamuzi wa Ukraine kuendelea kuutetea mji huo unakuja wakati waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu akiutembelea mji uliosambaratishwa vibaya kwa vita wa Mariupol kusini mwa Ukraine, ikiwa ni siku mbili baada ya kuitembelea Bakhmut. Kwa mujibu wa wizara ya ulinzi, ziara hiyo ya Shoigu ilikuwa lengo la kujionea mwenyewe kazi inayofanywa na Urusi kurejesha tena miundombinu iliyobomolewa vibaya kwenye jimbo zima la Donbas. Shoigu amekuwa akikosolewa sana nchini mwake kwa kuto kuonyesha uongozi madhubuti wa kijeshi tangu Urusi ilipoamua kuivamia Ukraine mwishoni mwa mwezi Februari mwaka jana.